Mimi na mbaya wangu. Mimi nataka nikamalizane naye.
Tuseme tulia tulia.
Tulia.
Kaa chini.
Useme.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Useme.
Bado tulia.
Bado bado siku haijafika.
Bado. Bado. Tarehe 29 sio mbali.
Tarehe 29 ndio kila mtu atamalizana na mwenzie.
Tarehe 29 sio mbali.
Nilichosema Dr. Semunyu atupe tukaonyeshe watu, mimi na wewe kitawaka.
Naomba nikae katikati.
Mimi nataka nikaonyeshe ngumi za mtatabiano zinavyopigwa katika Dar Boxing Derby. Mwalimu unaambii kitu.
Mwalimu. Mwalimu. Hem, kaa katikati, kaa katikati bibi. Kaa katikati bibi. Rusa kaa katikati. Kaa katikati.
Dr. Semunyu, mimi nakuomba sana.
Zuia.
Ngumi zina utaratibu wake. Mimi kijana kwa sababu namwachia namjua. Hapa sisi hatuna kibali na utaratibu haupo, na ndio maana mimi nimekuwa mnyonge sana. Lakini namwambia Dr. Semunyu ikiwezekana mwezi wa 6 tarehe 29 Meja tuandalie bwana mdogo nikamtoe knockout.
Na 9.
Na mimi namwambia huyu Dr. Semunyu, ukituandalia pambano, Meja Semunyu ukituandalia pambano, mimi na huyu mwalimu akifika raundi ya pili, kama mtu nilimpa eka 4, huyu mimi nitampa eka 10.
Safi sana Kisugu Mikoi.
Kwa hiyo nimwachie ndugu yangu kidogo Godi aje kuzungumza, lakini wewe
Mwalimu unamwacha? Njoo malizana. Njoo seme.
Tarehe 29.
Njoo seme mwalimu. Kabla hajaongea chochote njoo.
Sema.
Si anakuhitaji? Wewe si unamhitaji mwalimu?
Weka hapa hapo. Hivyo hivyo, kaa hivyo.
Cool down my brother.
Kisugu. Please. Cool down, cool down, cool down.
Ndugu waandishi wa habari, kwa kipekee lazima nichukue nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari pamoja na wenzangu wanachama pamoja na mashabiki wa timu mbalimbali pamoja ambao na mabondia. Lakini kwa kipekee nilikuwa sitaki kusema baada ya kijana mdogo chawa wangu kwanza kunipandisha hasira. Lakini nataka tuzungumze kitu kimoja. Watu wanavyozungumza dabi, dabi maana yake ina asili yake. Ukizungumza dabi maana yake kuna wapinzani wake. Kama kuna kosa kubwa Meja Semunyu ambaye ataifanya katika maisha yake tangu kuumbwa kwake, yani kuumbwa kwake tangu alivyoumbwa na mpaka Mungu hapo atapomchukua ni tarehe 29 asipoletea kiumbe. Kwa sababu umefika muda anatukana, anadhalilisha, anapoteza utu wa watu. Sasa dunia inatakiwa ijue kati ya mimi na Kisugu ni nani mwanaume wa Dar es Salaam. Meja Semunyu, waziri wa michezo, ambao ndo mgeni rasmi siku hiyo. Watanzania na watu wa Dar es Salaam wanahitaji burudani. Kabla hajapanda kakangu Nasibu Ramadhani, utangulizi ikiwapendeza, kwa sababu tunaenda hii na slogan, kwa sababu kwa ajili ya mama tunataka kumtagi mama ili mama ajue mtu ambaye anatukana kila siku tumepewa pambano, alafu na dunia ndio ijue. Sasa wewe tarehe 29 sio mbali.
Anakuja.
umepiga mtu umepiga mbuyu.
Tarehe 29 sio mbali. Na kipekee nataka niwaambie tu, na kama hujaandika waraka wa kifo, ni muda mwafaka uandike waraka wa kifo. Na ndugu yako yoyote ambaye atayekuja tarehe 29, atayechanga maharage, ataleta sanda, atayechimba kaburi, umwambie tarehe 29 mimi ndo naacha dunia. Sasa sikiliza, wewe umezungumza, wewe
Kwanza anaongea sana huyu.
Tulia. Wewe si umeshaongea?
umezungumza.
Wewe tulia.
Wewe tulia.
Sasa tunawaambia wapenzi wa Dar es Salaam, Yanga Africa, sisi Yanga Africa mabingwa mara 30,
Kisugu mwache bwana.
Champion wa muda wote.
finalist wa CAF msimu uliopita.
Bingwa wa muda wote.
Ukisoma hapa unaona Young Africans Sports Club kuna ngumi.
Hivi.
Yaani katika michezo ambayo Yanga tunahusiana nao vinasaba, ngumi zipo. Kwa mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga, wakereketo wa Yanga, mmepewa nafasi nyingine kuona Yanga Africa inafanya vipi. Na sisi Yanga Africa, sisi finalist wa CAF, sisi mabingwa mara 30, sisi
Bingwa wa muda wote.
upande wetu sisi wa Nasibu Ramadhani.
Ndio. Yeah. Juma, yani kwa Juma Choki akae ajue.
Kwanza ni mwananchi mwenzetu. Jambo la kwanza ni mwananchi mwenzetu. Na jambo la pili maana yake ndo bingwa pekee, mwana masumbi pekee katika ardhi ya Tanzania amewapiga watu wengi zaidi kuliko bondia yoyote.
Pacman. Pacman.
Unavyoambiwa Pacman, si unanielewa? Yaani gumi la shingo, gumi la roho, ngumi kama cherehani.
Pacman.
Huyo ndio mwamba ambao kwa sisi tunamuunga mkono. Sasa ndugu yangu Godi, unasemaje?
Nini?
Unasemaje?
Nini? Nini?
Nyinyi mmetangaza timu yenu.
Unasemaje?
Nyinyi mmetangaza timu yenu.
Nini?
Na mimi nataka niwaambie wana Simba.
Ndio. Sawa, karibu.
Miaka mitatu sisi wana Simba tumekosa faraja. Tumekosa furaha. Hawa vishankupe maneno mengi wanatambatamba. Sehemu sisi ya kupata faraja imeshawadiwa. Tumeletewa na Meja Semunyu. Mimi upande wetu tunaondoka na Juma Choki.
Juma Chokio.
Unaondoka Juma Choki.
King of the ring, King of the ring.
Mjui
Ngumi milioni.
Nawaambia watu wa Simba, nisikilize Godi, naongea mimi.
Nyie hamumjui Ramadhani. Ngumi. Nasibu Ramadhani hamumjui.
Nasema hivi, nyinyi si
Kaka.
Mngemjua Manny Pacquiao.
mmetaja, mbona pressure?
Mngemjua Manny Pacquiao.
Nasema hivi, Godi tulia.
Hey.
Sisi nyinyi si mmesema Nasibu?
Ngumi mbunge, ngumi rais.
Sisi tunakuja na Juma Choki.
Choki.
King of the ring, ngumi milioni huyo.
Na tunamwambia Juma Choki, tunakuja watu wa Simba kukupa sapoti na tunakuja watu wa Simba kutupa faraja.
Ngumi milioni.
Inna lillahi.
Eh bana, ile slogan yetu tunasema safisha jiji ile. Inaitwaje ile?
Sapeda.
Inna ilaihi rajiun.
Sapeda ile.
Sapeda. Safisha, pendezesha Dar es Salaam.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu, kama uko kwa Nasibu Ramadhani, mimi niko kwa Juma Choki. Lakini kabla ilo pambano halijapanda, tunaanza la kwetu.
Ngumi sapeda hiyo.
Tukimalizana mimi na wewe, tunachukua pointi tatu tatu na ngumi nyingi.
Ngumi milioni.
Mtatabiano.
Sasa nisikilize.
Udadadeki.
Kisugu, wewe umeongea.
Ngumi sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam.
Wewe usiongee sana bwana, mimi mwenyewe nakutaka vile vile.
Kaa chini. Wewe unisumbue mimi wewe.
Wewe unaongea nini?
Wewe mtoto mdogo wewe.
Wewe unaongea nini?
Wewe mtoto mdogo wewe.
Mimi mwenyewe nakutaka.
Wewe.
Alafu nyie.
Utampasua huyu.
Oya, sasa hivi sikiliza.
Mtoto mdogo eh? Wewe unisumbue mimi wewe. Wewe kaa chini dogo wewe.
Sawa. Mimi nasemaje?
Mkate nyasi ujala wewe.
Huyu katika watu nilikuwa nawataka duniani wa kwanza wewe.
Pasi milioni.
Ehe, kwa sababu mnaleta ngumi na uzee, umri. Yaani kiangalia kama kuna kapambano hapa eti Oscar Richard anapigana na Tony Rashid. Yaani Tony Rashid mwenyewe kapigwa ngumi na mzee kutoka South Africa.
Ngoja. Daudi. Miaka 43.
Babu, mtu wa miaka 43.
Huyo Tony Rashid usimzungumzie maana ni bondia ambaye
Hamna kitu bwana wewe, nisikize.
Tony Rashid unamjua?
Kaka.
Unamjua vizuri?
Ninapozungumzia Dar es Salaam Derby, unapoiongelea Dar es Salaam Derby, wenye Dar es Salaam wenyewe unavyomuona Oscar Richard ndio mwenye Dar es Salaam yake.
AK47 Kisugu huyo.
Oscar Richard ndio mwenye Dar es Salaam yake, Mzalamu original kabisa kutoka Nakozi. Wewe unaijua Nakozi? Yaani Nakozi Camp nchi hii hakuna sehemu inatoa mabondia. Mabondia.
Tony Rashid anaitwa ngoja AK yake unajua?
Ngoja nikwambie Meja. Ngoja ni Tony nani?
AK47.
AK47 kakatari huyo.
Tony Rashid anapiga ngumi mfululizo.
Hey!
Nisikilize, nchi hii sawa, sehemu ambazo zinaaminika kwenye ngumi. Si unanielewa? Sehemu ambazo zinaaminika kwenye ngumi. Ya kwanza ilikuwa ni makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani. Ya kwanza Young Africa mazoezi ya ngumi yalikuwa anafanya.
Kaka.
Nyie tatizo lenu mmekuja mjini, hii daa hamuitambui vizuri. Ngoja niwape kidogo. Wakati mnaona klabu ya Yanga ina uwanja wa Kaunda, pale juu kulikuwa na mwalimu wa ngumi anaitwa Mwalimu Huseni. Si unanielewa? Yaani Haji Manara yule, usione zile kareti zake Bugatti zile ambazo ananyosha miguu hivi. Zile kajifunzia Jangwani makao makuu. Ngumi zimezaliwa mara ya kwanza kabisa, mwalimu wa ngumi nchi kaingia kaanza kufundisha ngumi Jangwani. Ndio maana unaona kwenye nembo ya Yanga hapa kuna mtu kakaa namna hii. Baada ya kutoka ngumi Jangwani, ngumi nisikilize.
Kuna mtu mwingine mpaka anafagia, sio mtu
Baada ya kutoka ngumi Jangwani, ngumi zikaingia Nakos Camp anakopatikana Oscar Richard. Nakozi ndo unaona kuna mwamba hapo utamkuta na macheni milioni 9 milioni 10. Yaani macheni tu ya silver amekaa hivi milioni 9 kama humu mapete. Hapo hapa yani yeye kwake ngumi ndio furaha yake, kupigwa ni zile kupigana katoka damu katoka meno ndio raha yake.
Godi, unamjua Godi, unamjua Koba Kimanga?
Ndio anakotokea Oscar.
Koba Kimanga.
Koba Kimanga unajua asili yake ngumi kajifundisha wapi?
Huyu anaongea nini bwana huyu?
Ndani ya jengo la Simba Sports.
Wazungumza wa zamani mwanao. Wazungumza
Koba kajifundisha ngumi ndani ya jengo la Simba.
Marehemu, nisikilize mwalimu, nazungumza hapa.
Koba anayejua. Wewe sema
Unayemjua wewe, kila anayepigana ngumi kwenye nchi ya Tanzania, anayepigana ngumi kaanzia Yanga, kama hajatoka Yanga basi Nakozi.
ametoka Yanga. Ametoka Yanga.
Yaani kaanzia Yanga katoka Yanga kaingia Nakozi. Sasa mimi mwenyewe ni wa Nakozi.
Kwa sababu huyu anapiga sana mdomo na alikofia lake. Yaani hakuna mtu namtamani kama huyu. Yaani hakuna.
Kashaingia.
Meja, yani nisikilize kakangu Meja, nakuomba niko chini ya miguu yako. Nataka nionyeshe kwamba mimi ni zaidi ya Manny Pacquiao. Ni zaidi ya watu wote unaojua kwenye ngumi. Hii jebu light ya mbakati chembe kidevu lazima ukae. Mimi nataka nimkalishe huyu bwana. Naomba ulinzi uwepo.
Takupopotoa bodi.
Naomba ulinzi uwepo.
Takupopotoa.
Naomba ulinzi uwepo.
Oh.
Mimi nahitaji ulinzi uwepo.
Vile sana kwenye point.
Afu sio yani huyu umesema mgeni rasmi atakuwa waziri wa michezo Dr. Ndumbaro. Yule Sikolo yule. Yule Sikolo yule.
Simba yo. Simba yo.
Dunduka yule. Mavunde, nakuomba kakaangu. Kakaangu Mavunde, naomba tupate hata pambano kidogo na huyu Kolo huyu Dunduka, ili tumuonyeshe kwamba nchi hii wananchi tuko vizuri. Kwa hiyo kabla tujafika kule, Ndumbaro kipigike na Mavunde mwananchi. Dar es Salaam derby. Hapo Mangungu tu hata sasa Mungu wangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mangungu na injinia. Ai ai ai.
Ahmed Ally na Ally Kamwe.
Ah, huyu hawezi ngumi.
Kaa.